Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake kwetu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha na kutuwafikisha tukakutana tena leo katika ukumbi wetu kama ilivyo kawaida ya kila Alhamisi ya muda kama japo kwa dakika chache huwa tunazitumia kukumbushana mawili matatu, ikiwa bado tuko katika Suratul Mujaadila, na wiki iliyopita tulizipitia aya ya kwanza mpaka aya ya 4. Leo hii inshallah tutaiangalia aya ya 5 mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atakapotuwezesha na kutuwafikisha. Katika aya hii ya 5 Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kutoa tangazo na taarifa kwa wote wanaofanya ukaidi na kufanya upinzani juu yake Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya mafundisho yake, kwamba innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika ya wale ambao kwamba wanambughudhi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Yuhadduna Allah wa rasulahu, wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wanampinga, wanambughudhi, wanamfanyia uadui, wanamfanyia kila aina ya hinda, kama ambavyo taarifa inatuambia namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia katika changamoto na hatua mbalimbali mpaka ikafikia ahame yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kutoka mji ambao walikuwa wameuzoea kwenda katika mji mwingine. Yote ni kwa sababu ya chuki, bughdha na vita ambayo ilikuwa inapigwa ya chini kwa chini, ya dhahiri na kila mbinu ambazo wao walizokuwa wanazitumia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwa kusema innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu, hakika ya wale ambao kwamba wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala, wanampinga Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kubitu, watadhalilishwa, watafedheheshwa, kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyofedheheshwa wale ambao walikuwa kabla ya wao. Itafika siku alladhina yuharibuna dina alislam alladhi shara'ahu Allah ta'ala wa jaa bihi rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wale ambao wanaopiga vita Uislamu na sheria zake na mtume wake na miongozo yake wanaipiga vita, basi Allah subhanahu wa ta'ala yukhuzihi, atawafedhehesha na watafikwa na fedheha, watafikwa na udhalili na unyonge, kama kubita alladhina min qablihi, kama yalivyowafika hayo, kama walivyofedheheka, kama walivyodhalilika wale ambao walikuwa kabla yao wao. Ipo siku, na kweli Allah subhanahu wa ta'ala aliwaonesha wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika vita vya Badri na zingine ambazo zilizofuatia. Waqad anzalna ayatin bayyinat, na hakika tumeteremsha aya za wazi kabisa za ubainifu kabisa ambazo mnatakiwa kuzifuata. Waqad anzalna ayatin bayyinat, ayatin bayyinat wadhihati tadullu ala sidqi rasuli, tumeteremsha, tumempa pamoja naye miujiza ya wazi kabisa inayoonyesha kwamba huyu ni mtume, bali walioitaka wao wenyewe kama vile kupasuka mwezi na mingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anawaonesha wao kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Qur'ani yenyewe ni muujiza tosha kabisa. Sasa walilkafirina adhabu muhin, na wanayo makafiri adhabu yenye kufedhehesha, wanayo wao adhabu yenye kufedhehesha watakutana nayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala hapo alikuwa anaelezea mwisho na ubaya wa wale ambao wanaofanyia inadi na jeuri na kuidhihaki dini yake Allah subhanahu wa ta'ala na sheria zake. Kwa hiyo hiyo inakwenda pamoja na wale ambao walikuwa nao pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ila qiyami saa. Ipo siku, wakati gani na namna gani mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anajua.
Yauma yab'athuhum Allahu jamia, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua wote kwa pamoja. Yauma yab'athuhum Allahu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua wao wote kwa ujumla wao. Fayunabbiuhum bima amilu, atawapa habari juu ya yale yote ambayo wao walikuwa wanayafanya, ambayo ahsahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameyahifadhi, kama ilivyo katika sura nyingine, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tunachokifanya tunakihifadhi katika kitabu. Chungeni, zingatieni yale ambayo mnayoyafanya, kwa sababu yanaandikwa na kurekodiwa. Kwa hiyo fayunabbiuhum bima amilu, tutawapa habari wote na kila mmoja kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya. Ahsahu Allahu wa nasu, Allah subhanahu wa ta'ala amevidhibiti, amevihifadhi vitu hivyo, wanasuhu, lakini wao wamevisahau. Unachokifanya wewe hapa leo uliyoyafanya pengine wiki moja tu, wiki mbili tatu zilizopita umeyasahau, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameandika na kuyarekodi kwenye kitabu, hayapotei na wala hayatokwenda kinyume. Yote kila mtu atayakuta yale ambayo yeye mwenyewe aliyoyafanya, atayakuta kama ambavyo alivyoyafanya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahfi anasema waqalu ma lihadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, watu watalalamika hiki kitabu hakiachi dogo wala kubwa, ila imekihifadhi tu. Ma lihadha alkitabi, kitabu hiki kina nini hakiachi dogo wala kubwa? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tanbihi hizi ili yale ambayo unayoyafanya uzingatie kwamba yanarekodiwa, yanahifadhiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mtu hatamki neno lolote ila hapo hapo yupo malaika wa kuhifadhi na kuandika hapo hapo. Kwa hiyo chungeni yale ambayo mnayoyasema, chungeni yale ambayo mnayoyafanya, kwa sababu yanahifadhiwa na ninyi mtakuja kuyasahau. Sasa msifanye yale yaliyokuwa mabaya, yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo fayunabbiuhum bima amilu, tutawapa habari wao kwa yale ambayo waliokuwa wameyafanya. Ahsahu Allah, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amehifadhi mambo hayo, wanasuhu, na wao wamesahau, yeye amesahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu yeye ni shahidi. Shahidi kwa maana anakishuhudia, ai anakishuhudia, anakijua na kukiona, kwa sababu la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samai. Kwa hiyo yote mnayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia. Kwa hiyo chungeni sana yale mnayoyafanya popote mtakapokuwa, katika chini wala fi, hata kama mkiwa katika chini huko, katika sehemu ambayo umejihifadhi hamna kitu chochote, basi tambua Allah subhanahu wa ta'ala anakuona na viumbe wake aliowaweka kurekodi yale ambayo nayoyafanya ninyi, wapo hapo hapo wanarekodi na wala hawapati shida wala hawapati tabu juu ya yale ambayo mnayoyafanya. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, innama hiya a'malu, zingatieni matendo yenu mnayoyafanya, uhusikum fi, tunayahifadhi kwa ajili yenu, thumma uwaffikum iya, kisha tutawalipa kwa mujibu wa matendo yenu ambayo mliyoyafanya. Faman wajada khaira, atakayekuta matendo yake ni mazuri, falyahmadillah, na amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayekuta matendo yake kinyume na hayo, basi fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu ila ailaumu nafsi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa tahadhari za hali ya juu, tuzichukue matendo yote, matendo yetu tunayoyafanya popote tutakapokuwa, tutambue kwamba matendo yetu yanahifadhiwa, yanarekodiwa na tutakuja kupewa na kulipwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo watu wazingatie na wayajue hayo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kufafanua, kutuelezea na kututaka tuchukue tahadhari, mtu akiwa peke yake, wakiwa wawili, wakiwa watatu, kwa vyovyote itakavyokuwa. Alam tara, kwani wewe hujui, anna Allah, hakika ya Allah, yaalamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, anayajua yaliyo mbinguni na yaliyo ardhini, vyote mnavyo yaliyo mbinguni na ardhini, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua, sababu hakuna kinachofichikana kwake yeye. Na ma yakunu min najwa thalathatin, hawawi wazungumzaji watetaji wanaonaji watatu, illa huwa rabiu, Ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanne. Mkikaa watatu, basi tambueni wanne yenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khamsatin illa huwa sadis, wala hamkai watano ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa wa sita yenu. Wala adna min dhalik, wala si chini ya idadi hiyo iliyotajwa ya watatu, wala akthara, wala si zaidi ya idadi hiyo iliyotajwa, yani watu watano, illa huwa maahu, ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja naye, yuko pamoja nao aina makana, popote mtakapokuwa, watu popote watakapokuwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko hapo, biilmihi, yuko kwa ujuzi wake, kuwajua, kuyaona yale mnayoyafanya. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu ikawa Allah subhanahu wa ta'ala hayupo. Basi ifahamike kwamba aina makana, popote watu watakapokuwa watambue Allah subhanahu wa ta'ala. Wao kama yuko mmoja, basi Allah ni wa pili, kama wako watatu, yeye Allah ni wanne, kama wako 11, awawe kidogo wala awawe wengi, ila Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni yuko pamoja nao. Maana shekhe mmoja akasema, khaya bal jawabu idha suil, ewe ndugu yangu, tutajibu nini sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakapoulizwa? Wa maulana shahidu idha fa'alna, hali ya kuwa Mola wetu ni shahidi yale yote tunayofanya na tushuhudia. Sasa anakwenda kutuuliza tutachomokea wapi sisi kwepa, hali ya kuwa tunachokifanya hiki tunajua Allah anatuuliza, lakini Allah anashuhudia kwamba hiki tunakifanya yupo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wachunge sana, wazingatie, wasikae vikundi vikundi, wakapanga njama, wakapanga mipango miovu inayokwenda kinyume na maadili na maelekezo ya Allah na ya Uislamu kwa ujumla wake, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wasijione kwamba wao ni wajanja, kwamba hakuna anayewaona. Watambue Allah subhanahu wa ta'ala anawaona katika mipango yao hiyo miovu, katika fikra na dhana zao zilizokuwa mbovu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, hakika tumemuumba mwanadamu na tunayajua anayoyawaza na kuyafikiria yeye mwenyewe. Ikiwa anayajua tu yale unayoyawaza na unachokifikiria hujakitamka bado, Allah subhanahu wa ta'ala anakijua. Vipi itakuwa kwa lile ulilolisema? Kwa hiyo ipo haja ya kuchukua tahadhari ya hali ya juu kabisa katika matendo yetu na maneno yetu tunayoyasema, lazima tuzingatie. Thumma yunabbiuhum bima amilu yawma alqiyama, kisha watu watapewa habari juu ya matendo yao walioyafanya. Lazima watu wapewe, waoneshwe yapi ambayo watu waliokuwa wameyafanya. Kila mmoja atakabidhiwa kitabu chake. Yauma yati kulli unasin biimamihim, kila watu watakuja na vitabu vyao, kila mtu atapewa kitabu chake, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja atapewa kitabu chake. Sasa namna gani kitabu chako, yaliyopo ndani ya kitabu chako, hilo ndio jambo ambalo la kuzingatia. Inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, bikulli shay'in, juu ya kila kitu, alimu, ni mjuzi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari za hali ya juu kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anakemea tabia ya watu kukaa vijiwe vijiwe na kuteta na kunong'ona yale ambayo yaliyokuwa yamekatazwa. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hebu nipe habari wewe juu ya wale ambao wamekatazwa juu ya kunong'ona, kukaa vijiwe, wakawa wanazungumza maneno mabaya, mazungumzo mabaya dhidi ya Uislamu, dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama walivyokuwa wanafiki wanakaa vijiwe vijiwe, wanakaa kusema na kupanga mikakati mibaya na miovu dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao walikatazwa haya. Sasa unayo habari wewe, nipe habari juu ya watu hawa wamekatazwa. Thumma yauduna lima nuhu anhu, kisha wanarejea yale yale waliokatazwa tena. Wayatanajawna bil ithmi wal udwani, na wananong'ona na kupanga, wanateta kwa siri mipango yao wanaipanga bil ithmi wal udwani, mipango ya machafu na ya uadui, mambo wakapanga mipango miovu dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu, dhidi ya wenzao, dhidi ya jamaa zao, dhidi ya ndugu zao, dhidi ya marafiki zao, wanakaa wakapanga mipango miovu kabisa, wa maasiyati rasul, na mipango ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watu katika vijiwe vyao wanakutana vijiwe vyao na kupanga mikakati ya mambo mabaya, kwenda kufanya machafu aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakaa vijiweni kuplani mipango ya kwenda kufanya au kushambulia wenzao dhidi ya Uislamu au dhidi ya jamaa zao au ala kulli hali. Wa idha jauka, na wakija kwako wewe hawa Mayahudi, hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, wanakuamkia wewe kwa namna ile sio aliyofundisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa Mayahudi walikuwa wanakuja wanatumia maneno ambayo tamka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu itamkwe kwa fasaha. Wao walikuwa wanakuja wanatamka kwa kinyume chake, wanatamka assamu alaykum, ambalo neno assamu ni umauti, maana yake assamu alaykum, mauti juu yako. Sasa wao walikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wajibu, kwa sababu maana yake analitamka ile kwa ghafla ghafla, unaona kama vile ametoa salamu au unajua pengine basi tu, lakini makusudio yao wao ni kumwombea umauti Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wao wanasema yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, mbona huyo Allah hatuadhibu? Haya tunayosema sisi tunamwombea umauti, haya mbona wao, mbona huyo Mungu wake huyo hatuadhibu kama kweli? Sasa watambue kwamba, na hapa kitu muhimu ni kwamba kujitahidi kuitamka salamu vile inavyotakiwa. Leo sisi hatufiki katika kuitamka assalamu, lakini mtu anamtolea assalamu alaykum warahmatullahi au assalamu alaykum, basi mtu kajitahidi sana katika salamu. Yaani watu kuitikia salamu ilikuwa ni jambo zito sana kwa Uislamu, ni jambo ambalo sijui inakuwaje mtu anaona tabu. Tena saa nyingine hata yuko mwenyewe tu wala hajachanganyika na watu. Sijui kitu gani ambacho kinachotuponza kuitikia salamu. Salamu ndio mafundisho, maelekezo ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, mkiamkiwa kwa maamkizi basi nyinyi jibuni kwa yaliyo bora zaidi. Na salamu, kuanza kutoa salamu ni bora, lakini kuanza kutoa salamu si lazima, ila kujibu salamu ni lazima. Asiyejibu salamu anakuwa na makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa Mayahudi walikuwa wanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumtolea salamu iliyofundishwa, wao wanatengeneza salamu yao feki ya bandia ya kumwombea mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wanasema mbona yeye huyo Allah hatuadhibu kama kweli? Hasbuhum, Allah anasema wape muda tu, achana nao. Hasbuhum jahannam, unawatosha wao kwa jahannam. Yaslaunaha, watakaoingia, fabisa almasir, baya ulioje wa mafikio hayo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na atulinde na atuepushe na. Kisha tumalizie aya hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala sasa anawageukia waumini baada ya kutoa maelezo ya wanafiki walivyokuwa na tabia za kinafiki, watu kukaa vijiwe vijiwe, kupanga mikakati miovu dhidi ya wenzao. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatugeukia sasa sisi kwa kutupa maelekezo, sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha najaitum, kikaa vijiweni mnapanga mipango, basi fala tatanajau bil ithmi wal udwani wa ma'siyati rasul, msipange mipango miovu, msipange mipango miovu ya madhambi ya uadui na kumwasi Mtume sallam, navyokaa wawili anajani minhum, mazungumzo ya siri ambayo watu mnakaa vijiweni au popote pale, watu wanaweza kaa vijiweni, watu wanakutana kwenye marufa pia ni vijiwe vile vile na maskani na maeneo mengine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatoa maelekezo kwetu sisi waumini kwamba idha tanajaitu, mkiwa mnakutana katika vijiwe, iwe vijiwe, iwe maskani, iwe magrupu, iwe maeneo yote mnayokaa mkapanga mipango, mkakutana kwa ajili ya kupanga mipango, basi chungeni mipango mnayoipanga. Fala tatanajau bil ithmi wal udwani, msipange mipango mibovu, mipango miovu, mipango michafu dhidi ya wenzenu, dhidi ya dini, dhidi ya Islam, dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maasiyati rasul, na kumwasi Mtume. Watanajau bil birri wattaqwa, badala yake pangeni mipango mizuri, mipango ya mambo mema ya kichamungu, mipango ya kusaidiana kwa wema. Pangeni mipango bil birri wattaqwa, mipango ya wema ya uchamungu. Pangeni mikakati ya maendeleo, maendeleo yenu binafsi, maendeleo ya dini, maendeleo ya jamii, maendeleo ya umma. Pangeni mikakati hiyo mnapokutana, sio mnakaa mnakutana kwa ajili ya kuwadhuru.
na kuwafanyia ubaya wenzenu na kuwafanyia ila na kuwafanyia ubaya wenzenu. Mkutana watajiu bilbirri wattaqwa, msikae kwa ajili ya kupanga mipango miovu isiyokuwa ya maana ya kufanya ufisadi na uharibifu. Fanyeni mipango, kaeni, kutaneni, pangeni, lakini mipango yenu iwe mipango mema, mipango ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja, mipango ya maendeleo ya kijamii, mipango ya maendeleo ya umma, ya maendeleo ya dini. Hebu mipango hiyo ili dini isonge mbele, ili kila mmoja afanikiwe miongoni mwenu kutoka hatua kwenda hatua nyingine. Haya ndio maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha, na muogopeni Allah alladhi, Allah kwamba ilaihi, kwake yeye tuhshuruna, mfanywa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza mipango miovu, mikakati mibaya, badala yake anaelekeza watu wakae. Kwa hiyo watu mkakaa, watu sita, watu wawili, watatu, watu wanne, mkawa mipango ya kijamii, sio mipango ya mikakati na yale au kuharibu dini au kuharibu kuwavuruga. Watu wengine wanakutana kwa mipango ya kuwavuruga wengine. Uislamu hili jambo linakataza na kukemea kabisa. Msikae mipango ya kuwaharibia wenzenu mambo yao, msiwavuruge zenu mambo yao, pangeni mambo yenu, endelezeni mazuri ya mfanye mambo kwa sawa. Innama najwa minash shaitani, tambueni mipango mibaya, mikakati mibaya mnayokutana nayo ni mipango au ni mambo yanayotoka shaitani. Lengo liyahzuna alladhina amanu, ili kuwafedhehesha, ili kutengeneza mazingira, kuwaletea tabu wale ambao walioamini. Lakini ifahamike, walaisa bidharrihim shay'in illa biidhnillah, madhara yao, mikakati yao mibaya, madhara yake kuwafikia haiwezi kuwafikia kwa matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnaweza mkapanga mikakati mibaya na msifanikiwe. Allah Subhanahu wa Ta'ala na akawainua wenzenu kwa njia moja au namna nyingine ambayo ninyi hamwijui. Wa ala Allah, na kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala falyatawakkalul mu'minuna, na wategemee wale waumini. Tegemeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ala kulli hali, aya hizi zinahimiza sana, zinahimiza namna gani umuhimu wa watu kukutana na kupanga mikakati nzuri ya maendeleo ya kijamii ya umma, na aya inakaza mipango na mikakati ya kukutana dhidi ya wengine au kufanya uharibifu au kuleta taharuki katika jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni juu yetu, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kuweza kuyafahamu haya na kuyafanyia kazi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.